Amepata kipimo sahihi?
Sijawahi kuwa na doubt na uwezo wa Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia kukaa nje haimaanishi hauna uwezo. Inawezekana ikawa ni mahitaji ya kimbinu ama mahitaji ya mwalimu, yeye anataka nini kwa mchezaji. Tushawahi kuona wachezaji wa kawaida sana wanaanza mbele ya mastaa ambao wana quality kuliko wao. Hii inatokana na nini? Inatokana na mahitaji ya kimbinu, lakini pia nani ambaye yuko tayari kucope na mbinu za mwalimu faster. Naamini Fabrice Luamba Ngoma ni professional player ambaye amekuwa chini ya walimu tofauti tofauti, ambapo kila mwalimu alikuwa na adjustment zake kwenye mbinu na alikuwa anamrequire Fabrice wa aina tofauti tofauti. Unakuta unacheza chini ya mwalimu huyu, inabidi udevelop attributes fulani ili uweze kufit kwenye mfumo wake, lakini pia ukienda kwa mwalimu mwingine, kila mwalimu ana mbinu zake. Uwezi yani hamna mwalimu ambao anafanana mbinu exactly. Kila mwalimu ana uhitaji wake wa kimbinu na huwa anawadevelop wachezaji kutokana na mahitaji yake ya kimbinu, na siamini kama FADLU yani anaweza tu akaamua huyu mchezaji asicheze. Yani kwamba ni mchezaji mzuri ila mimi sitaki acheze. Either uwe una matatizo ya kinidhamu ama uwe haufit kwenye uhitaji wake wa kimbinu. Inawezekana ukawa na quality kubwa sana lakini usifit kwenye mbinu. Scott McTominay sio mchezaji ambaye utasema ni world class player, lakini alikuwa na fit kwenye falsafa za walimu na alikuwa anaacha wachezaji wenye quality kama akina Andreas Pereira anakaa nje, wana quality kuliko yeye, lakini mahitaji ya kimbinu, nani anaweza kaishi kwenye zile mahitaji na akadeliver, ndio kitu ambacho nahisi kinamkuta Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia ili sakata pia wakala wake Faustin Mkandila ameshiriki sana kwenye kulipush hili swala kwamba kuna baadhi ya wachambuzi wanalipwa ili waweze kumsema vibaya mchezaji wake Fabrice Luamba Ngoma.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Agent amelipushi kwenye engo ipi?
Yani alihojiwa akasema yeye anajua kwamba kuna watu wanalipwa kwa ajili ya kumsema vibaya Fabrice Luamba Ngoma.
Kwamba Fabrice apangwe kutokana na maneno ya wachambuzi.
Na ndo maana kichwani kwake yani maneno ya wachambuzi yanamuingia kichwani, yanamfanya ashindwe kuperform vizuri akiwa uwanjani.
Na kisaikolojia yanamharibu mchezaji, na hiyo ni baada ya kupigwa kadi nyekundu kwenye
Kadi nyekundu.
Fabrice sio mdogo kiasi hicho.
mchezo dhidi ya Coastal Union.
Ndio maana anasema wakala wake naye pia anashiriki kumuaminisha mchezaji wake kwamba kinachotokea ni fault ya mtu mwingine na sio fault ya mchezaji yeye kama yeye.
Kama kuna mtu anamharibu kisaikolojia basi ni yeye ndo wa kwanza.
Of course, na nafikiri pia kusema yeye anaamini kwamba anatakiwa kuanza week in week out kwenye kikosi cha klabu ya Simba ni disrespect kwa wale ambao wanacheza katika nafasi yake, kwa sababu mwalimu anakaa na nyie wote kwenye uwanja wa mazoezi.
Exactly.
Sio kwamba Fabrice ametengwa kwamba afanye mazoezi peke yake. Mwalimu anaona kwenye uwanja wa mazoezi na anapanga timu kutokana na kile ambacho anakiona kwenye uwanja wa mazoezi.
Wana practice.
Na nakumbuka kabla ligi haijaanza watu walikuwa wanasema Okejepha ndo mtu atakayekuwa lazima kwenye eneo la midfield, lakini kwenye mipango ya mwalimu inaonekana yule ni second choice. Amekuja kucheza mtu mwingine. Kwa nini amekuja kuingia Debora kwenye kile eneo la kiungo? Ni kwa sababu ameonyesha kile mwalimu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo nafikiri Fabrice anatakiwa ku calm his head down, na kama professional player ya Chamu pia watu walijua atakuja ndo anaanza ya center back, eneo la center back.
Chamu pia kila mmoja alikuwa anajua anaingia moja kwa moja kwenye upande wa timu. Yeah.
Lakini mwalimu amekuja ana tweak vitu kutokana na mahitaji ya kimbinu. Na Fabrice, wewe kama professional player you have to know that umeshakuwa kwenye maeneo mengi na ulikuwa unabadilika kutokana na mahitaji ya kimbinu ya mwalimu tofauti tofauti. Kwa nini usibadilike kwa ajili ya FADLU? Kwa sababu FADLU hatabadilika kwa sababu ya wewe mchezaji mmoja, kwa sababu kwenye timu ana wachezaji 10 ambao tayari wamekubali kubadilika kwa ajili yake. Sasa wewe umebakia wewe peke yako, unataka yeye abadilike kwa ajili yako. It's not going to happen. Kwa nafikiri ni yeye anatakiwa kujiadjust kuingia katika mfumo wa mwalimu FADLU. Na ubaya ni kwamba kitu anachokitengeneza FADLU kina work. Yaani kinafanya kazi. Yaani ukisema sasa hivi mtu amwambia mtoe Debora Fernandes eneo la kiungo, mweke Fabrice Luamba Ngoma, watu wanaweza kashtuka. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyepewa nafasi ameonesha. Kwa hiyo nafikiri naye kwenye uwanja wa mazoezi aoneshe atapata nafasi, lakini kama ndo hivyo, na wakala yake alisema kama Simba haitaki kumwanzisha walipe pesa mwaka mzima wao amtafutie timu. Alisema kuna timu zaidi ya 200 ambazo zinamhitaji Fabrice Luamba Ngoma.
Zinamhitaji.
Wao sasa ndo wavunje mkataba, wao wailipe Simba, viondoke.
Wailipe Simba kama lakini pia Kama mwezi mwacheni mchezaji aoneshe, kama ameshindwa kuonesha atakaa mbao ndefu.
Yeah, exactly.
Sababu nafasi kwenye timu sio sadaka ile kwamba yani kila mtu anagawiwa.
Inatafutwa.
No, you have to earn to be in the first team. Na sasa hivi sio kwamba Fabrice ni chaguo la pili, ni chaguo la tatu mpaka la nne kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Wakati huo alikuwa ni regular starters. Na nakumbuka mimi nilianza, nafikiri nilikuwa namuuliza Juma na Sistini, nakwambia mwisho wa msimu nikasema hivi Fabrice anawapa kile kitu ambacho kweli mlikuwa mnakitarajia kutoka kwa Fabrice. Mwishoni mwa msimu Fabrice kiwango chake kuwa kina decline, na hichi kinachotokea inawezekana kwa ni mwendelezo wa kile ambacho alikuwa anakionyesha mwishoni mwa msimu, na nafikiri anatakiwa ku think dig na kuangalia ni nini alikuwa anafanya bora wakati yuko bora, la sivyo ligi yetu imekuwa sana ise. Yani itamwacha mbali. Itamwacha mbali kabisa.
Alafu watu waamini.
Watu waamini, watu wana move on fast.
Kabisa.
Yani very fast.